Tunapoiangalia kile kitabu ya Wakorintho wa kwanza hata wa pili, lakini nyaraka za Paulo kwa ujumla, tunaiona sura ya kanisa iliyoko leo. Na tukichukua kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza tukaenda na wa pili, lakini tukaangalia nyaraka za Paulo kwa ujumla, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili na sura ya tatu, tunapata sura ya kanisa la leo. Tunaipata hali ya kanisa iliyoko leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utakaposoma vile vitabu unaiona sura tulionayo kama kanisa leo, au unaona mgawanyiko wa sura ya kanisa uliopo katika kizazi hiki tulicho nacho. Kitabu cha Wakorintho, mwandishi ni Mtume Paulo. Kuna makusudi mawili makuu ya kuandikwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Makusudi mawili makuu. Kusudi la kwanza lilikuwa ni kusahihisha makosa dhahiri katika kanisa la Korintho. Kusudi la pili lilikuwa ni kuwaelimisha waumini jinsi ya kumtumikia Kristo katika jamii iliyokosa maadili. Mahali kilipoandikwa, ameandika kitabu hiki akiwa Efeso, ambapo alikaa kwa muda wa miaka 3. Alikaa zaidi ya miaka 3 pale Efeso, na tarehe ya kuandikwa inakisiwa kwamba ilikuwa ni mwaka wa 55 mpaka 56 BK. Naposema BK manake ni baada ya Kristo. BC ni kabla ya Kristo. Na wahusika wakuu katika waraka huu tunamwona Paulo mwenyewe, tunamwona Timotheo na nyumba ya Kloe na waumini wa kanisa la Korintho. Lakini wazo kuu ilikuwa ni umuhimu na mwenendo wa Mkristo kufanana na Kristo. Wazo kuu la kitabu hiki ilikuwa ni umuhimu wa mwenendo wa Mkristo kufanana na Kristo. Mambo muhimu katika kitabu hiki, mambo muhimu, tunaona suluhisho za matatizo mbalimbali kama vile ugomvi kanisani, uzinzi kanisani, kushitakiana Wakristo kwa Wakristo kanisani, mabishano juu ya ndoa, chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, hali ya Paulo ya kuwa mtume na matumizi mabaya ya meza ya Bwana, ukweli kuhusu ufufuo. Na jambo muhimu ambalo Paulo analizungumza kwamba mwenendo wa Kristo ufanane na ule wa Kristo. Kukosa kufanya hivyo ni kumaibisha Kristo na kanisa lake.
Mgawanyo wa hizo sura zote za kitabu cha Wakorintho. Namba moja, tunaona salamu za Paulo kwa Wakorintho, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Namba mbili, tunaona tatizo la mgawanyiko katika kanisa, sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya 4 mstari wa 21. Sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya 4 mstari wa 21 tunaona tatizo la mgawanyiko katika kanisa. Tatu, tatizo la zinaa katika kanisa, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nne, tunaona tatizo la kushtakiana mahakamani wa Kristo kwa Wakristo waliookoka, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Namba tano, tunaona uasherati ndani ya kanisa, sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 20. Namba sita, tunaona tatizo juu ya ndoa, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 40, tatizo la ndoa. Namba nane, tunaona matatizo kuhusu meza ya Bwana na ibada, sura ya 11 mstari wa 2 hadi sura ya 14 mstari wa 40. Matatizo kuhusu meza ya Bwana na ibada, sura ya 11 mstari wa 2 mpaka sura ile ya 14 mstari wa 40. Namba 9, tunaona matatizo kuhusu ufufuo wa wafu, sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 58. Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 58. Namba 9, namba 10, tunaona mawaidha ya mwisho, mawaidha ya mwisho ya Mtume Paulo, sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Hapo tunakuwa tumemaliza kitabu chote cha Wakorintho wa kwanza katika mgawanyo niliyokupa. Kwa hiyo utaona katika huu mgawanyo, ukiacha salamu na mawaidha ya mwisho, mambo yote yanayofuata yanahusu nini?
Kanisa.
Yanahusu nini?
Kanisa.
Matatizo. We vipi, ulikuwa uandiki mwandwana? Yanahusu matatizo. Matatizo wapi? Ndani ya kanisa la wapi? Ndani ya kanisa la wapi?
Korinto.
Eh?
Korinto.
Ndani ya kanisa la Wakorintho. Ukiondoa salamu na mawaidha ya mwisho, mambo mengine yote yanahusu matatizo ndani ya kanisa, ambayo sasa Paulo kama mwanzilishi wa hili kanisa, na hili kanisa lilianzisha katika safari zake za umisheni, na alikaa pale karibia mwaka mmoja na zaidi, akiendelea kulifundisha na kuliimarisha lile kanisa. Baada ya kuondoka kwake tu kwenda kwenye maeneo mengine ya ziara za umisheni, huku nyuma tayari mtifuano ukatokea, malumbano yakatokea, ugomvi ukatokea, hali mbaya ya kanisa ikalikumba kanisa na zinaa zikatokea kwa wingi ndani ya kanisa, mpaka watu wakawa tayari kutembea na wake Si kama unanielewa? Kusudi la kuandika waraka wa Korintho wa kwanza, tumesema kusudi namba moja ilikuwa ni nini?
Kusahihisha makosa ya watu.
Ilikuwa ni nini?
Kusahihisha makosa.
Kusahihisha nini?
Makosa.
Yaliyokuwa wapi?
Kanisani.
Ndani ya nini?
Kanisa.
Ndani ya kanisa la Korintho, sio jamani? Kusahihisha makosa yaliyokuwa ndani ya kanisa. Kusudi la pili ilikuwa ni nini?
Kuelimisha
Kuelimisha nini? Naomba twende pamoja. Mchungaji kazi yake ni kuhubiri, ni kufundisha. Nini?
makosa.
Mambo mazuri yaliyokuwa ndani ya kanisa.
Makosa.
Eh?
Makosa yaliyokuwa ndani
Eh? Yaliyokuwa wapi?
ya kanisa.
Ndani ya nini? Tunaposema ndani ya kanisa tunamaanisha nini? Hebu nisaidie. Tunamaanisha nini? Eh? Tunaposema kusahihisha makosa yaliyokuwa ndani ya kanisa tunamaanisha nini? Hii inamaanisha nini?
Ndani ya ushirika.
Kwamba nimesema ukiondoa salamu na mawaidha ya mwisho, mambo mengine yote nane yanahusu nini?
Matatizo kanisa.
Matatizo ndani ya nini? Ndani ya kanisa, ambayo yakamlazimu Mtume Paulo sasa kusahihisha. Jamani, amina.
Amen.
Makosa yaliyokuwa dhahiri, tunaposema dhahiri tunamaanisha nini?
Kwa wazi.
Yalikuwa wazi. Haleluya. Jamani, amina.
Amina.
Yalikuwa wazi. Lakini kusudi la pili lilikuwa ni kufanyaje?
Kuelimisha,
Kuelimisha wanani? Ehe.
kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu katika jamii
Jinsi ya kumtumikia Mungu katika jamii iliyokosa maadili.
iliyokosa maadili
Ile jamii, ule mji wa Wakorintho ulikuwa ni mji uliokuwa wa kibiashara. Pale palikuwa bandari, ilikuwa ni bandari na ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara uliowakutanisha Wayunani, Wayahudi na wa mataifa. Kwa hiyo katika jamii hizi mbalimbali za watu waliokuwa, unajua, hebu tathmini mji wa kibiashara. Hapa tuko mpakani. Ni kweli ni kamji ka biashara biashara, na kenyewe kana matukio matukio, kamji ka Kyela na kana mambo mambo, na uovu nao ni mwingi hapa mjini. Usipokaa sawasawa na Yesu unapigwa goli, unatolewa na akaunti, yani kienyeji kabisa. Aka kamji rafiki yangu ni kachafu kwa taarifa yako. Nimekakaa miaka 20, ni kachafu mno. Miongoni mwa vimiji vichafu Tanzania, Kyela ni mojawapo. Uchafu manake kwa uovu. Kuna miaka michache iliyopita Kyela imewahi kushika nafasi ya kwanza kwa virusi vya HIV. Nafasi ya kwanza Tanzania. Huo mji uko salama? Huo mji uko salama? Sio ni Sodoma na Gomora hiyo? Kwa hiyo Kyela ni Sodoma na Gomora. Ndio maana gesi ni nyingi mno kuliko shule. Sasa hivi watu wamevuna mipunga vijijini, wametelekeza familia, wanauza mipunga, wanakuja kupanga gesi wapi?
mjini,
Kyela mjini. Wanakula maisha, wanakula bata. Wametoka wapi?
kijijini.
Vijiji. Wako hapa saizi wamejaa gesti. Sasa hivi wateja wameongezeka, biashara inalipa.
Nikahesabu
Nikahesabu zote, nikasema Mungu wangu, hivi hizi guest hivi, hebu fikiria, piga nani kidogo hivi, tuna wageni ya namna hiyo mpaka kila baada ya hatua 2, 3, 5 ni guest. Ni nyingi kuliko gesti zilizoko Tunduma penye wageni wengi kila itwapo leo. Lile ni lango la uchumi kwa hali ya juu katika nchi yetu ya Tanzania, Tunduma. Lakini angalia Kyela, yaani kila mtu anayewaza anawaza kujenga gesti. Ukiangalia matumizi ya hizo gesti hizo, wametelekeza familia, wametelekeza huko familia, wanakula maharage, yeye amekuja na jamaa huku anakula maisha, alafu kule nyumbani familia hawako salama, na wengine hawatoki kijijini. Anahama mtaa wa Ngorongoro, anahama mtaa wa Ituri, anahama mtaa wa Ndandaro, anakuja senta Mavuno. Nini? Mavuno. Na sasa hivi ndio tunaenda kwenye Jumatatu. Jumatatu nini ni?
Saba saba.
Ni saba saba. Kesho. Kumbe ni kesho. Eh? Sio wiki ijayo. Ya guest.
Vyumba vimejaa.
Sasa hivi vyumba vimejaa. Sawa jamani? Watu kujipenda nafsi zao kuliko kumpenda Mungu. Amina. Lakini ni mji ambao maadili yake yamemomonyoka kupita maelezo kwa sababu ya uovu. Na mahali popote penye uzinzi mwingi na uasherati mwingi, ujue pacha wake yupo. Unamjua pacha wake? Ulevi. Ulevi na uasherati na uzinzi ni pacha. Unapoona vitu hivyo kimojawapo kimeshika chati, ujue na hiki cha pili na chenyewe kiko ulingoni, kinatafuta mtu kimmeze. Sasa mji huu ni mji.